Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza taarifa zetu za habari, na ukaribishwa kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo mbalimbali, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Almasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni naye Isaac Mlucha Ashibe, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, msikilizaji, unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambako za leo zaletwa kwenu naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Naam, shukrani sana mwenzangu Safari Dilwe Alimasi kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu siku ya leo. Acha sasa tuanze na habari hizi za muji wa Uvira. Kufuatilia na kuweka shinikizo ili kazi za barabara ya taifa namba 5 zikamilike mjini Uvira ndiyo shabaha kubwa ya ziara ya kikazi aliyoifanya mjini Kinshasa Bwana Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira. Takuwa pia na habari za kitaifa ni kwamba wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema operesheni Shujaa haitokomezi kamwe vitendo vya uhalifu na unyanyasaji, na idadi kubwa ya silaha wanazozitumia wanamgambo wa ADF NALU zitatoka kwenye gala ya jeshi la taifa FARDC. Tukamilishe habari muhimu siku ya leo na habari za huko nchini Burundi, ambako Burundi imerudi nyuma na kujikuta miongoni mwa nchi zisizo na utulivu na hatarini zaidi katika masuala ya usalama na amani, ikiorozeshwa 133 kati ya nchi 163, hivyo ikipoteza nafasi yake ikilinganishwa na mwaka uliopita. Bukuru Elias Daniel ni mwanaripota wetu wa huko Burundi. Ripoti yake itangazia mengi zaidi. Safari Dilwe Alimasi naweka nukta kwa habari muhimu.
Ni kushukuru Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa kutuletea habari ambazo ziligonga mwamba. Hivi sasa tuingie kwenye undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Kitengo cha usambazaji wa maji safi Regideso mjini Baraka kimetoa sababu za uhaba wa maji mjini humu, huku kikishukuru wananchi na kuwataka wateja kuwa waaminifu ili kuendeleza kazi hiyo kwa ubora mjini Baraka. Ripoti yake Bibu Kurtantin Aldama yaangazia mengi kuhusu taarifa hiyo.
Alipozungumza nasi Jumanne hii ya tarehe 8 Julai mwaka huu, Bwana Jean Paul Tabala alitoa sababu za uhaba wa maji unaoshuhudiwa kwa kipindi hiki mjini Baraka.
Hiyo iko ni phénomène naturel. Wakati ya kipwa maji inapunguka, débit iko perturbé, na kwa hiyo wakati ya kipwa tuliamua tupane programme ya maji avec intervalle ya siku moja mu maquartier. C'est-à-dire que wakati tunapana maji par exemple mu axe nord ya ville, donc ni kusema axe sud haitakuwa na maji, na kesho yake axe sud inapata maji, axe nord nayo inapata, kusudi tugarantire stabilité ya maji. Ni hivyo inafanyika kwa leo na population imeshukuru. Kwa hiyo kwa kuwa tunapata témoignage en contact ya tout moment, tuko en contact na raia par rapport ya ile. Mais tunajua wakati kipwa itaisha, tutarudia mu exploitation yetu normale. Mais sinon kwa leo tunagabua maji un jour sur deux, siku moja kwa siku mbili, donc intervalle ya hiyo siku moja.
Upande mwingine, ameitisha wadau wote wa kitengo hicho kuwa na uaminifu ili kuhimiza kuendeleza kazi hiyo ya ugawanyaji wa maji vema kote mjini Baraka.
Kuna tatizo tu, tatizo yenye tuko nayo ni ile Yenye wanaita intégrité. Mtu tunamudésigner, tunamwambia we utashimamia hii bomba, utakuwa unafanya vente ya maji kwa watu kila mwisho wa wiki unakuja ku Regideso, unakuja unaripotia. Mais unakia kuta kenye anafanya na même hata gisi maji ilikuwa consommée, ripoti yake haireflète, hailete ukweli. Hiyo inarudisha maendeleo nyuma. Kuna makaa ya hivyo tunaona na inatupatia uchungu kwa kuwa sisi tunafanya preuve ya intégrité par rapport ya kazi tunatumikia raia, na wale wa partenaire wenyewe zaidi tunawaambia wachunge mabomba ya public kusudi watu wapate maji. Wajitahidi watumike kazi vizuri, walete ripoti nzuri, tufanye maendeleo. Maendeleo ya kwanza katika mji ni maji, kugarantir maji kwa raia, vingine vinafuata.
Kiongozi huyo ambaye ni mmoja wa viongozi wanaofanya vyema mjini Baraka hakuacha kuwashukuru wananchi kwa sapoti yao na kusema kuwa ni kupitia raia ndio wanakuwa na bidii ya kufanya kazi.
Kazi ya Regideso tunajitahidi na tuna baraka kubwa ya raia wa mji wa Baraka. Tunashukuru kwa kweli wamama wanapongeza kazi ya Regideso, na hiyo ni baraka kubwa kwetu na inatupatia nguvu, motivation, émulation ya kuendelea kutumika kazi kwa faida ya raia. Na wewe huko mhariri, najua unajua kwamba Regideso imekuwa na mwaka 7 ya kazi katika mji wa Baraka, na mwa hiyo muda wa miaka 7 Regideso imepata brevet de mérite ine. Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na imetupatia nguvu kama vile nimesema, bidii kubwa ya kuendelea kutumikia raia.
Tufahamishe kuwa kitengo cha usambazaji wa maji masafi Regideso mjini Baraka kimeomba kwa watu wanaofanya kazi za pamoja kuwa na hifadhi vyema mirija ya maji wakati wanapokuwa na kata mifereji ya mitaa.
Ni kushukuru Bi Bukuru Tantina Aldama. Hivi sasa tujielekeze kwa Uvira ambako kufuatilia na kuweka shinikizo ili kazi za barabara taifa namba 5 zikamilike mjini Uvira ndio sababu kubwa ya ziara ya kikazi aliyoifanya mjini Kinshasa Bwana Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo ilipa Uvira. Katika mahojiano yake na Radio Kivu akiwa mjini Kinshasa, mratibu wa muundo huu ameonyesha kuwa suala la kuomba kazi za kutengeneza barabara linaomba kila raia kuchangia kwa namna yake na kuwa umoja. Mafikiri Mashimango amezungumza nasi.
Merci d'abord par rapport à na préoccupation. Acha nikwambie kwamba la route numéro 5, la route numéro 30 dans la ville d'Uvira constitue ma préoccupation majeure ya raia yote ya Sud Kivu. C'est pourquoi que raia yote iko impliquée pour que ione barabara zinaisha. Jinsi unajua kwamba avec problème ya arrêt ya kusimamisha makazi ya route numéro 5 tulifikiria même kufanya ma marche yenye d'abord nashukuru watu walikuyaka na tukadéposer mémo yetu au niveau ya gouvernorat, na mémo yetu ilikuwa reçu par le excellence vice gouverneur Elakano. Nataka kuambia kwamba après dépôt na mazungumzo tulifanya nabo, walituambia kwamba d'ici là makazi itareprendre, na tuliwaambia kwamba raia ina besoin ya majibu d'ici là, raia iko na besoin ya majibu kujua kwamba kazi itaanza siku gani na nini gouvernement au niveau national iko na waza kufanya pour l'intérêt pour quand même pakuwe makazi rudie. Na tuliannonçaka comme Nouvelle Civile kwamba wakati tutaona kama kuna majibu par rapport na délai fulani, tutapasser ma action citoyenne, ville morte, marche, ville morte, désobéissance fiscale, pour quand même gouvernement Kinshasa ielewe kwamba raia ya Uvira, raia ya Fizi ilishimama pour kusaidia Ikongo.
Hata hivyo, alipoulizwa ni hatua gani wamefikia kwa sasa ya utetezi na shinikizo kwa ajili ya kuanzishwa kwa kazi za barabara, Mafikiri Mashimango amejibu mara tena.
Kuuliza kwenye tunakuwa kwa leo ni kuambia kwamba likamata kwamba njia ya plaidoyer na sai niko na kuambia kwamba Na naambia raia yote ya Sud Kivu, ya Uvira, Fizi na Mwenga kwamba niko Kinshasa, na kama niko Kinshasa ni kwa sababu ya kuendelesha madémarches ya plaidoyer pour que tuangalie nini naweza fanyika mu niveau ya Kinshasa pour que pakuwa reprise ya matravaux ya route numéro 5. Mais à l'heure niko nakwambia, à part les promesses za kusema d'ici là, siwezi kuambia kwamba makazi itaweza rudia hata kesho. C'est comme ça que tuko nafanya maplaidoyer, tuangalie kama franga zinaweza toka le plus vite possible pour que makazi endelee. Mais nataka kuambia kwamba au cas où tunarudia na tuyapata jibu ya mzuri, jibu tunaona kwamba franga pesa zimetoka gisi wanasema wamoya, tukirudia Uvira tutaenda mu action maintenant citoyenne pour que gouvernement ile kwamba Uvira, Fizi, la partie sud de la province iko na droit kuprofiter ma avantage gisi ngine ma province ngine ma entité iko napata. Hiyo njo peut-être éclaircissement nitapana.
Na hivi sasa ni muda wa habari za michezo ambako namkaribisha mwenzangu Omar Makelelozi.
Na barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasidilwe. Leo katika habari za michezo kama kawaida, mgongoni namba 9 na pepea barabara. Tuanze na habari za hapa katika jimbo la Kivu Kusini ni kwamba shirikisho la soka jimboni Kivu Kusini LIFKI limesema kuanzia sasa hadi tariki 20 Agosti 2025 kila klabu ya jimbo la Kivu Kusini inatakiwa kufanya kikao cha kawaida au Assemblée Générale Ordinaire kabla ya msimu mpya kuanza wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo kila klabu inatakiwa kuweza kufanya assemblée hiyo générale ili kuweza kuchakachua yale yaliyopita msimu wa 2024 2025. Na upande mwingine ni kwamba klabu ya FC Ona kutoka katika kijiji cha Ona, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, inaandaa mechi ya kirafiki dhidi ya FC Kimino. Kimino ni kijiji kingine kipatikanacho katika kisanga cha Ubwari, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Mechi hiyo inatakiwa kupigwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, ambako kocha wa klabu ya FC Ona Bwana Gola anahitaji misaada kwa wazaliwa wa Ona ili klabu hiyo iweze kufanya vizuri na kujiandaa barabara kuhusu mechi hiyo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kusaidia klabu hiyo ya FC Ona ili kuweza kuendeleza kijiji hicho anatakiwa kuweza kutoa michango yake. Mengi zaidi kulingana na habari za klabu ya FC Ona kuandaa mechi ya kirafiki dhidi ya Kimino tutaweza kuzifata katika uchambuzi wetu habari zinazofuata. Tusalie tu katika bara la Afrika ni kwamba michuano ya kombe la mataifa barani Afrika upande wa wanawake yaendelea kutimua vumbi, ambako siku ya Jumatatu ya tariki 7 Julai 2025 mechi mbili ziliweza kupigwa katika viwanja mbalimbali. Timu ya wanawake ya Afrika ya Kusini waliweza kuwatambia Ghana mabao 2-0 na wanawake wa Mali wakaweza kuwatambia Tanzania bao 1-0. Na huko katika bara la Ulaya sasa ni kwamba michuano ya Euro upande wa wanawake iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumatatu ya tariki 8 Julai 2025 ambako wakina dada kutoka Uhispania waliweza kuwatambia maboma 6-2 wakina dada wa Ubelgiji, na vile vile Portugal wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Italia. Tumalizie na hizi habari zisemazo kuwa mchezaji zamani wa klabu ya FC Barcelona Ivan Rakitic amestaafu soka, huku mchezaji huyo amecheza katika historia yake ya soka, amecheza mechi takriban 993 na kuweza kufanikiwa kupachika mabao 140 na kutoa assist zilizozaa matunda ya mabao 157 na kuweza kushinda matuzo 17 katika historia yake ya soka. Mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya FC Barcelona na wa timu ya taifa ya Croatia ametundika rasmi viatu vyake vya soka. Ni hayo tu katika habari za michezo, mwenzangu Safari Limasidilwe.
Ni kushukuru mwenzangu Omar Makelelo zile. Msikilizaji, ndapo ndo unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kuitegea sikio za Kiswahili ya Radio Kivu kwenye masafa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tujielekeze katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, huko Rutshuru. Ni kwamba mkuu wa kituo cha afya cha Umoja katika mtaa wa afya wa Rutshuru ameomba kwa raia kuwa makini hasa kwa kupiganisha magonjwa ya kuhara na yanayosababishwa na mikono michafu. Bwana Joseph Kisuba ni mganga mkuu katika kituo hicho cha afya, amesema kuwa katika eneo hilo magonjwa yanayosababishwa na mikono michafu yameshamiri kwa kiasi kikubwa, hivyo ni vyema raia kuchukua tahadhari.
Kama mtu mwanaona anahara na kutapika, inafaa mujue kwamba anaweza akapata ile ugonjwa inaita ugonjwa wa kolera.
Kwa ile kama unaona wa vile mkimbize mara moja ku centre de santé de référence. Ya pili inafaa kunawa mikono convenablement, mzuri sana, mnanawa mikono na sabuni. Ya tatu kufanya usafi, usafi ya maparcelle, usafi situ, kila mtu akuwe na wese yake, inzoita latrine, kila mtu akuwe anaenda kuwese yake. Ya tatu natumia mai safi, na kama mai inakuwa mai machafu kwa watu wenye watu abudafa surtout bakwa atumia mai ya kwa chlore.
Na huko Kindu ni kwamba imezinduliwa rasmi na gavana wa jimbo la Manyema michezo ya Zango Moderne Makange kwa wanawake wa eneo hilo, ambako ni fursa kwa mabinti kuweza kuonyesha vipaji vyao na pia ni fursa kwao. Mwenzetu Godefroid Musunga Shabani alishiriki katika uzinduzi wa michezo hiyo na hapa ni ripoti yake.
Kuanzishwa rasmi ya michezo ambayo inaitwa Zango ndani ya jimbo la Maniema na popote nchini Kongo ya Kidemokrasia ni ndani ya Federation Nationale Zango Moderne, Fena Zango kwa ufupi. Hapa ndani ya tauni ya Kindu ni liwali wa jimbo la Maniema Musa Kabwankubi Moize ambaye alianzisha. Sikilizeni.
Tunafurahi initiative hii kutia en place comité provincial ya Zango Moderne huku Kumaniema, parce que Kinshasa déjà kwenye tulitoka tunaonaka équipe ya Kongo inaendaka même à l'étranger kucheza hii mchezo. Sasa tulikuwa watoto walikuwa naitaka ye wanasema kange, hata Kibombo wanasema pia ni kange tu. Kabambare ilikuwa tamko antoka Pangi, Kibombo na Kindu ilikuwa kange. Sport ni kitu ya lazima sana kwa maisha ya watu. Tunaona pale kuko bamama wenyewe walishakuwa na miaka ya kupandilia na kuko ba jeune, mais utaona wakati banakuwa mu équipe moya banakuwa presque barafiki. Na wakati tunafata doléance ya chef de division ya sport juu ya équipe yetu kwenda kucheza Kinshasa, wakati ile équipe itaenda hakutakuwa tena no huyu njo wa Kibombo njo wa Kabamba, itakuwa tu équipe ya Zango Moderne ya Maniema. Province ya Maniema inakuwa tu ya kwanza kubitu yote. Tutajikaza à la limite de nos moyens, namna gani tutaweza kuaccompagner hii sport yenye ina valoriser ba mama.
Kwa ngambo yake kiongozi wa Ligue Provinciale wa Zango Moderne Bibi Magi Kumbi Mangaza aliomba wanawake wa jimbo la Maniema wajihusishe, na kunako mwezi wa 8 majimbo yote ya nchi Kongo ya Kidemokrasia itakutana pale mji wa Kinshasa kwa kugombea. Sikilizeni.
Sema asante kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia watu wote wenyewe walialikwa, baba gavana, president wa assemblée na bengine bote wenyewe walifika, na bashukuru sana. Benye walifika hapa ku cérémonie ya lancement officiel, maana kuanzisha kwa mchezo ya ile Nzango Moderne Kumanyema. Leo ndio tunafungula ile mchezo, na tunashukuru pia wanamemba wote wenyewe walisindikiza wale wachezaji kwa kucheza mchezo, sababu Kumanyema tuko déjà hapa kuvile ya Kindu na équipe kenda. Ile équipe kenda tano iko ku commune ya Kasuku, mbili kwa commune ya Mikelenge na mbili kwa commune ya Longoli, kuonesha kama mchezo wa Zango inakuwa hapa Kumanyema kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wamabinti na wote wenyewe wanapenda mchezo kutushindikiza. Tunaandaa mchezo hii kwanza hapa kuvile ya Kindu na tutafika kwa territoire yote saba ya jimbo letu la Manyema.
Jimbo la Maniema ni mara ya kwanza inapokea rasmi aina ya michezo hiyo ambaye wamoja wanaita kange, wengine wanaita tamto, ni ya wanawake tu. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shaban kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kushukuru Godefroid Musunga Shabani kwa ripoti yako hiyo, na imani ni fursa kwa mabinti na wakina mama kuweza kucheza katika michezo hiyo ya Kange. Na tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika huko Moba ni kwamba shirika la Caritas pamoja na vikundi vya umma wameendesha shughuli za kufanya usafi hasa kuondoa takataka za plastiki katika eneo la Kirungu jimboni Tanganyika, hivyo ni kupitia sherehe za mazingira. Mwenzetu Isidore Kashule kutoka Moba amefuatilia taarifa hizo kwa karibu na hapa ni ripoti yake.
Sikukuu ya mazingira inayosherekewa kila Julai 5 imesherekewa tarafani Moba hapo Julai 4 chini ya tuzo "Kwa pamoja tunaweza kupiganisha uchafuzi wa plastiki". Kupitia sikukuu hiyo, Caritas Maendeleo Dayosisi ya Kalemie Kirungu katika mradi wake Rekepta imeandaa sherehe kunako maeneo ya umma ya sikukuu ya Kirungu mjini Kirungu, huko ambako viongozi wengi wa serikali na wa umma wameshiriki. Sikukuu hiyo imekuwa pia wajihusisha na shughuli la kuondoa plastiki na kuichoma kwa ajili ya kuonyesha kwa jamii shida ambayo takataka hiyo inasababisha kwa mazingira.
Avec un mot d'ordre clair en 2025, vers un avenir sans plastique.
Pourquoi faut-il agir
Pamoja na ahadi ya wazi mwaka 2025 kuelekea ujio bila plastiki, kwa nini unapaswa kutenda plastiki kudumu kuonekana kama ubunifu zoezi? Na hii leo zaidi ya 400 milioni ya toni ya plastiki inabuniwa kila mwaka duniani. Mradi unaitwa kuzidisha ujuzi wa vikundi vya shirika la umma kwa ajili ya kurahisisha kufikia udongo na kufanikisha maendeleo endelevu na ya usawasawa REKETA kwa ufupi. Asante kwa kumbukumbu yenu na Caritas maandalizi iko na lazima yenu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hiyo na kufanikisha mradi wake wakati wote wa mwenendo wa shughuli yake. Na wapongeza na kuwashukuru kwa zaidi kwa ajili ya kuweza kuonyesha ushuhuda kwa hiari na kwa kujituma wa ukubali kwa uhuru kuacha mapasho yenu wakati wa siku hii.
fois de plus pour avoir fait preuve de bonne volonté et de sacrifice en ayant accepté librement d'abandonner vos obligations et occupations pendant cette journée.
Katika ujumbe wake, mwakilishi wa kiongozi wa idara ya mazingira ameitisha waendesha biashara wanaoleta plastiki kuweka kantini kwa kutupia uchafu, kwani hivi karibuni msako utazinduliwa. Kwa hiyo kiongozi wa idara ya maendeleo ya diwani aliyemwakilisha dukari wa tarafa ya Moba kwenye sherehe hiyo, kila mmoja anapaswa kuweka nukta ya suluhisho kwa ajili ya kupambana zaidi na uchafuzi wa plastiki na uhamasishaji kwa haraka wa swali hilo.
Nous saluons l'initiative prise par l'ONG Caritas d'organiser cette cérémonie de ce jour.
Tunasalimu hatua kuchukuliwa na shirika la Caritas kwa kuandaa mdahalo huu wa siku hii unaobaini sikukuu duniani ya mazingira, na katika mradi wake REKETA kwa ajili ya kuzidisha ujuzi wa vikundi vya shirika la umma kwa ufupi OSC. Kupitia wakati huu tunamaanisha kwa baraza kama uchafuzi huu unapaswa kupiganishwa na juhudi ya kila mmoja. Tunaalika vikundi memba vya shirika la umma na jamii kwa ujumla kuunga mkono wazo la ONG Caritas.
Général de soutenir l'idée de l'ONG Caritas.
Matembezi ya uhamasishaji imefanyika kuanzia maeneo ya Tribuna sikukuu ya Kirungu hadi kwenye masanganjia ya Mama Mivya, huko ambako shughuli la kuondoa takataka ya plastiki imeanza na kurudi kuishia kwenye eneo hilo hilo la Tribune. Ikiripoti kutoka Moba, Gudor Kashule, Radio Kivu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa Operation Shujaa itokomezi kamwe vitendo vya uhalifu na unyanyasaji, na idadi kubwa ya silaha wanazotumia wanamgambo wa ADF NALU zinatoka kwenye ghala za jeshi la taifa FARDC. Isaac Mlucha Ashibe kabla hajaja hapa studioni alituandalia ripoti ifuatayo.
Asante sana Safari ya Limasi Dilwe. Msikilizaji, ripoti ya hivi karibuni ya kikundi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba operesheni ya pamoja inayojulikana kama Operesheni Shujaa inayoongozwa na majeshi ya Kongo FARDC na yale ya Uganda UPDF huko Beni, Kivu ya Kaskazini na jimboni Ituri dhidi ya vikosi vya ADF NALU haijapelekea kumaliza vitendo vya unyanyasaji kulingana na ripoti inayochunguzwa na gazeti la Actualite.cd mnamo Julai 2025. ADF ilichukua fursa kupitia sehemu za wazi zilizoachwa na FARDC ambako walijikita zaidi katika mapigano dhidi ya uasi wa AFC M23 inayoungwa mkono na Rwanda kwa ajili ya kufanya mauaji. Licha ya kufanikiwa kuondoa viongozi na wapiganaji wa ADF, operation ya pamoja ya FARDC UPDF Shujaa haijafanya iwezekanavyo kumaliza vurugu la ADF dhidi ya raia katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Ongezeko la UPDF kusini mwa tarafa la Lubero haijalenga vikundi vya ADF vinavyofanya kazi kaskazini magharibi mwa Lubero, inafahamisha ripoti ya kikundi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Vikundi vya wapiganaji mara nyingi wanaanzia mashambulio wakati mmoja, wameua raia, walichoma moto na walipora. ADF pia iliendelea kukabiliana na wapiganaji wa Maimai wa kundi la FPPAP. Baada ya kilele cha mauaji ya Juni 2024 ambapo raia zaidi ya 200 waliuawa, Januari 2025 iliashiria mara ya pili kwamba idadi ya waasiriwa waliosababishwa na ADF ilizidi 200 kwa mwezi mmoja, haswa katika tarafa la Beni na Lubero. Kikundi kilichoongozwa na Ahmad Mahamudu Hassan alihasi Abwakasi, watu wanaofanya kazi katika sekta ya Bapere tarafani Lubero ndio waliopelekea nusu ya vifo, inaonyesha ripoti hiyo. Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni na mkuu wa majeshi ya Uganda, pamoja na Luteni Jenerali Jules Banza Mwilambwe, mkuu wa majeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisaini Ijumaa Juni 20 huko Kinshasa makumbusho ya makubaliano yaliyokaribishwa juu ya shughuli za pamoja za operesheni Shujaa dhidi ya magaidi wa ADF MTM. Kulingana na msemaji wa jeshi la taifa FARDC Sylvain Ekenge, makubaliano mapya yaliyosahihishwa kulingana na mabadiliko ya hali ya sasa ya eneo la operation inapanga uimarishaji wa shughuli dhidi ya ADF. Ili kusaidia shughuli hizi, iliamuliwa kuunda timu ya uchaguzi wa pamoja. Hoja nyingine ilisajiliwa katika kazi mpya ni usalama wa pamoja na ukarabati barabara ya Kasindi Beni Butembo.
Na kisha kusikia ripoti yake Isaac Mulucha ambako ilikuwa habari za kitaifa, tuweze kukamilisha uchambuzi wetu wa habari na uko katika nchi ya Burundi ambako Burundi imerudi nyuma na kujikuta miongoni mwa nchi zisizo na utulivu na hatarini zaidi katika masuala ya usalama na amani, ikiorozeshwa ya 133 kati ya nchi 163, hivyo kupoteza nafasi yake ukilinganisha na mwaka jana. Undani wa taarifa hii na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi.
Katika ripoti ya usalama duniani ya mwaka 2025, Burundi imerudi nyuma na kujikuta miongoni mwa nchi zisizo na utulivu na hatarini zaidi katika masuala ya usalama na amani, ikiorodheshwa ya 133 kati ya nchi 163. Ripoti hiyo ya toleo la 19 imejikita katika viashiria 23 vya hali ya usalama wa nchi, vipengele vikuu ikiwa ni pamoja na usalama, utaratibu wa umma, hofu ya vita nchini na kiwango cha kijeshi. Burundi imepoteza nafasi tatu ikilinganishwa na mwaka jana, kwani iliorodheshwa ya 130 katika viwango vya mwaka jana. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza orodha ya nchi salama zaidi katika ukanda huo ikishika nafasi ya 73 duniani na ya 12 kusini mwa jangwa la Sahara. Rwanda inafuatia ikiwa katika nafasi ya 91 duniani. Uganda imeshika nafasi ya 113 na Kenya katika nafasi ya 127. Nchi zenye usalama mdogo zaidi ikiwa ni Sudani Kusini ya 156 na DRC ya 160. Mauritius iliyoorodheshwa ya 26 duniani ndiyo nchi salama zaidi katika bara zima la Afrika, huku Iceland ikiwa nafasi ya kwanza duniani ikifuatwa na Ireland, New Zealand, Australia pamoja na Uswisi. Nchi zilizoshika nafasi ya mwisho katika viwango hivyo ni Urusi ya 163, Sudani, DRC, Yemen pamoja na Afghanistani. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kushukuru sana Bukuru Elias Danieli kwa ripoti yako kutoka huko katika nchi ya Burundi. Na ni hapo mpenzi msikilizaji ndipo nimefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Shukrani kwa wewe ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile na shukuru jopo zima la waandishi wa habari wa Radio Kivu pamoja na rubani wangu Isaac Mlucha Ashibe. Aliyekuletea uchambuzi wa habari si mwingine ni mimi Safari Almas. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.